C'est un autre jour. Le monde part en couille. Eh. Eh. Eh, aujourd'hui.
Subhanallahi sannu. Nana Kafra.
No, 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 no.
Huh? Huh?
God have mercy.
Samahani bro.
Sasa samahani. Hata unafikiri ningevunja simu hapa ingekuwaje? Unafikiri simu ina muhimu sana?
Samehe. Samehe.
Bro, una haraka. Una haraka. Una
Basi wewe. Utakuja kuna watu wengine bwana. Oh, vipi huyu? Ah. Eh.
Dogo vipi?
Fresh blaza vipi? Fresh na blaza, mbona wasiwasi?
Hamna mdogo wangu, mimi na nguo hizi hapa nauza. Si umeona?
Eh, sasa mimi tunauza nguo afu kuna mikanda.
Hizi zote dogo za kwangu hizi.
Ah, mna blaza mwongo. Unauzaje
Za kwangu dogo, wewe nipe hela, nipe hela yoyote tu dogo, wewe nipe hela yoyote. Unaona kitu chenyewe hiki mdogo wangu.
Sasa blaza kitu kenyewe hiki hapa.
Kitu kimenyoka, unaona suruali ya bei special kabisa, sio mtumba.
Blaza, sikiza nikuulize.
Cheki shati.
Ah, ngoja nikuulize. Mpaka hapo sasa umeiba.
Nataka hela yoyote tu mdogo wangu. Hizi nguo za kwangu mimi. Nitoe hela yoyote dogo. Toa hata 5,000 mimi nakuachia nguo zote. Si unaona kitu special hiki? Eh, na mkanda huu. Mimi nakuachia vitu vyote, natoa funguo tu hizi hapa ndo natoa. Mdogo wangu hizi nguo.
Blaza, hizo nguo za kwako?
Kwangu.
God have mercy upon us.
Huyu ni mke wangu.
Lazima mume wangu jamani, karibu. Karibu mume wangu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Pumzika hapo mume wangu.
Nahisi kiuno kinaniuma. Nahisi maumivu ya kichwa.
Una shida gani mume wangu? Mbona kama una mawazo?
Hapana mke wangu. Wahenga walisema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na walimwengu.
Au tena umeshabananga tena mume wangu jamani. Kuna nini ulichokifanya huko tena?
Hakika naanza kuona ya kwamba dunia inaanza kujifunza.
Kuna nini tena?
Na itanibidi tu nibadilike. Unajua jana katika pitapita zangu kule nikakutana na mzee mmoja hivi. Ni mzee wa makamo. Katika kumwangalia nilimkumbuka. Nikakuta ametundika nguo zake. Mimi nikaenda na kuchukua zile nguo. Nilipochukua zile nguo na kwenda kutafuta mteja ili nifanyaje?
Ina maana umeiba. Ina maana umeiba tena mume wangu. Kila siku mimi nakwambia hizo tabia zako zitakuja kukuponza. Unajua dunia hii imeshaharibika. Mambo ni mengi sasa hivi. Kwa hiyo umeiba sasa inakuwaje? Ehe. Mume wangu ushanichosha. Yaani umenichosha kabisa. Kila siku naongea tabia zako hizo hizo, lakini hutaki kunielewa. Ni mwanaume gani lakini usielewa? Niongee vipi? Niongee nifanye nini? Au nikupe na kichwa changu ndio nielewe? Mwanaume gani wewe?
Hapana. Hapana mke wangu, hebu njoo kwanza tuongee. Usipende kuniwakia. Tatizo linapotokea inatakiwa tulisolve tatizo.
Tunaongea nini sasa mume wangu? Na umesha yakoroga huko ulikotoka.
Na ndio maana nikakwambia hakika ya kwamba wahenga walisema asiyefunzwa na mamaye basi dunia itamfunza. Na mimi hakika nimeshaanza kufunzwa hizi tabia na kuahidi mke wangu sitaendelea nazo kwa haya yanayonitokea sasa hivi yamenifika hapa mke wangu.
Haya ni yapi haya?
Yabidi natakiwa nikuelezee ili uweze kunisaidia.
Haya nakusikiliza.
Mimi baada ya yule mzee kumchukulia zile nguo zake nikaenda kutafuta mteja ili nifanye niweze kuziuza.
Baada ya kuziuza ikawaje?
Nilipozichukua ile nakimbia nageuka, yule mzee cha ajabu kaisha toka chooni na mkuta yupo kwenye gofu ambalo nililokimbilia. Nilipofika kule mbele tena nimepata mteja, mtoto kivulana kidogo kidogo. Cha ajabu yule mtoto tumeongea naye akanikazia macho, akanibadilikia. Kufumba na kufumbua ndo yule mzee mwenye nguo akawa ametokea pale. Unajua mke wangu ilitokea nini?
Kilichotokea?
Yaani hata kuelezea mke wangu inakuwa havielezeki. Nakuelezea kwa sababu wewe ni mke wangu, inabidi unisaidie.
Nimekuonya mara nyingi sana mume wangu hizo tabia zako za wizi. Nimekuonya mara nyingi. Kwa nini usifanye, yaani usitafute pesa kwa jasho lako mume wangu? Kwa nini uende ukaibe vya watu ndio uuze?
Yaani mke wangu unanisaidiaje?
Sasa mume wangu, hapo sijui sasa tunafanyaje. Ila kuna rafiki yangu anafahamu waganga wengi sana.
Anafahamu ina maana yale mambo ya kitaalamu.
Sawa, ngoja nimpigie ili atuelekeze, aweze kutupeleka kwa mtaalamu.
Basi fanya uchangamke mke wangu, tujue hili tatizo tunalisuluhisha vipi.
Halo. Mimi mzima, sijui wewe. Shoga yangu sana matatizo shoga yangu bwana. Nataka unipeleke kwa mtaalamu. Leo yani mida hii tu. Sawa basi nakuja. Aya sawa, nitashukuru sana. Sawa.
Amesemaje?
Amesema atatupeleka. Kwa hapa cha msingi tujiandae twende akatupeleke.
Hakika mke wangu, hapa kidogo naanza kuona kama vile hata wewe naanza kukutazama katika umbo lako lililovutia. Mke wangu, unaamini ya kwamba huyu mganga anaweza akatusaidia?
Yaani hana shida kabisa, atatusaidia kabisa. Hata rafiki yangu amemsaidia mambo mengi sana, atatusaidia.
Hapo tu ndipo napokuja kukupenda mke wangu.
Usijali mume wangu, mimi nipo pamoja na wewe.
Tusipoteze muda mke wangu. Inuka na twende kwa huyo mtaalamu ili aweze kutusaidia. Changamka.